Hujambo mtazamaji, jina langu ni GITHINJI JD na kualika kwenye Fundo la Mawaidha. Usiwahi kumcheka wala kumhukumu mtu kwa sababu ya mwanzo wake duni. Huwezi ukajua fadhila na neema za Mwenyezi Mungu zinaweza kumfikia siku gani. Ama tuseme kwamba dunia duara, yaani ni mzunguko. Leo ni mimi, kesho ni wewe. Kuna wale ambao husema kwamba kila ndege ako na siku yake. Kwa hivyo, ikiwa wewe uko katika hali ambayo unajiweza, basi hiyo ndiyo siku yako. Mwingine hako katika hali ile, ako katika hali nyingine. Na basi haufai kumcheka, haufai kumdunisha wala kumkejeli. Kwa sababu gani? Aliye juu mngojee chini. Usione kwenda mbele, kurudi nyuma si kazi. Huu ulimwengu mimi huchukulia maisha kama kisima. Twende pale kisimani. Kila tone la maji hutoka kwa wakati wake. Maji yale hayatoki yote kwa pamoja. Kuna tone ambalo litatangulia, lingine litoke baadaye. Ukikataa hayo, chukulia maisha kama kuku. Wakati ambapo kuku ametamia mayai, kuna wale vifaranga ambao wataanguliwa kabla ya wengine. Hawawezi kuanguliwa kwa wakati sawa. Ingawa wote walitamiwa ama mayai yale yalitamiwa wakati mmoja, kuna kifaranga ambaye atatoka pale yaini na mwingine asalie pale, na hiyo ndiyo hali ya maisha. Kwa hivyo leo wewe ni mkwasi, samahani, kesho mimi nitakuwa mkwasi, leo mimi ni mchochole, hiyo siku nyingine hatujui jinsi ambavyo mambo yatakuwa. Kwa hivyo dunia haieleweki. Kila mtu amepewa nafasi yake na Mungu, na hivyo tunafaa kuheshimu nafasi ambayo kila mmoja wetu ameshikilia, kwa sababu hatuwezi kuwa mahali pamoja kwa wakati mmoja katika hali moja, haiwezekani hapa duniani. Basi wewe ukiwa mchochole, mheshimu yule ambaye ako nyuma yako, kwa sababu anaelekea pale. Siku moja ni yeye atakuwa mahali ambapo umekaa. Na wewe ukiwa mchochole ama maskini, usimwonee wivu aliyekutangulia, kwa sababu pia wewe unamhitaji. Hapa duniani kinyozi hajinyoi. Leo ni mimi, kesho ni wewe. Na haimaanishi kwa sababu mmoja wetu ni tajiri ati anaweza kila kitu. Haiwezekani. Haimaanishi kwa sababu wewe ni mchochole ati hakuna kitu unaweza. Kumbuka pia, Mungu anapokupa kilema hukupa na mwendo wake. Mungu hawezi kunyima kila kitu. Haiwezekani, rafiki yangu. Utapata kwamba kama hauna mkono uko na miguu, na kama hauna mikono wala miguu basi uko na akili, na akili ni nywele, na kila mtu ako na zake. Basi kama akili ni nywele na kila mtu ako na zake, tumia akili zako kupata mali. Usikae hivyo hivyo tu mahali pamoja. Haifai rafiki yangu, haifai hata kidogo. Halafu pia ni vizuri tujue hivi, hapa ulimwenguni tunamoishi, kila mtu ako na ni kama mua. Angalia mua. Mua uko na viwango tofauti tofauti. Kuna ule mua ambao umekaribia kule juu, sehemu ya mua ambayo imekaribia pale juu kwa majani. Kuna sehemu nyingine iko pale chini. Wale ambao wamebarikiwa tayari wako katika ile sehemu ya chini, yani pale ambapo kuna utamu. Wewe nawe uko pale juu. Kuna wakati ambapo jinsi ambavyo wasaa unayoyoma utajipata uko pale chini, na kuna wengine tena wako hapo juu yako. Kwa hivyo wewe utakuwa umebarikiwa, utakuwa na neema nyingi kuwapiku wale wenzako. Basi jikakamue rafiki yangu, jikune ujipatapo, usikae tu hivyo hivyo ukidhani kwamba kila kitu kitakuwa shwari, ukiwaonea wivu ambao wamekupiku kwa mali ama wamekupiku kwa hali moja au nyingine. Hivyo ndivyo hali ya maisha ilivyo. Ukiona mtu amebarikiwa, mtambue leo, kwa sababu pia wewe utakapofika pale utataka pia wewe utambuliwe. Nawe ukitambuliwa, usiringe, usiringe. Aendapo juu kipunga hafikii mbinguni. Hapa ni katika Fundo la Mawaidha. Mimi naitwa kijana mkakamavu GITHINJI JD. Bila shaka hadi tutakapokutana tena, mimi nakuaga kwa heri.